Gilly Bonny Online TV.
Asante DJ, sasa tusichukue wakati sana. Namleta rais wa Yanga. Rais wa Yanga, yeye ndo kiongozi wetu hapa na rasmi tunampa nafasi ya kuzungumza. Atakuwa amezungumza kwa kuwakilisha vitu vingi sana. Presida wa Yanga Engineer Hersi, karibu sana. Rais kijana, rais mishoo, rais anaonekana, rais anapendeza, rais anyongwa kutumia panga. Karibu sana rais. Asante sana kwa kutuamini, asante sana kwa kutujali, na leo tuko na wewe hapa. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Yanga. Karibu sana, ya kwako maneno.
Wananchi, Yanga Afrika! Wananchi! Wananchi! Mabingwa mara 29 wa NBC Premier League, Young Africa! Daima mbele! Daima mbele! Daima mbele! Asanteni sana. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Diara, kila mtu yupo. Wait, wait, wait. Kila mmoja yuko. Wananchi, hawa mnaona hapa mbele yenu ndio wanajeshi wa Young Africans. Tuwashangilie. Nikianza na le Professor Nabi, Coach Nabi, mmemwona. Hawa ndio watu ambao yeye pamoja na benchi lake la ufundi wanatufanya leo tunavaa hizi medali. Naomba mumtambue pia Captain Fantastic Bakari Nondo Mwamnyeto. Captain Fantastic, huyu ndio kapteni mwenye mafanikio ya kila shindano analoshiriki. Hajawahi kutoka bure. Tumpige makofi captain. Katika historia ya nchi hii, toka NBC wameanza kudhamini mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, hakuna captain ameshawahi kushika kombe zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna timu katika historia ya nchi hii imeshawahi kuchukua NBC zaidi ya Young Africans Sports Club. Young Africa! Naomba pia nitambue uwepo wa Arafat Haji, Vice President wetu. Mnaweza mkaona hawa viongozi kama wahuni wahuni hivi, kama wanasema ni machekibobu chekibobu. Kinachofanikisha ni akili, sio nguo kutoboka. Waambieni hao. Hii haikupi matokeo, akili ndio inakupa matokeo. Asante sana Arafat. Wananchi tumefanikiwa kwa sababu ya brain, sawa? Sio umri, sio uzee, sio nguo kuchanika. Kinachofanikisha ni mipango thabiti ya viongozi wa Young Africans mlioamini. Alex Ngai njoo ndugu yangu. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans. Munir Suleiman, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans. Hao ndio wanafanya sisi tutambe hao. Alafu mnajua kuna CEO wa vitendo, kuna CEO wa matokeo. Sisi CEO wetu ni wa vitendo na matokeo. Andrew Mtine, come forward. Huyo Kwenye zile nani nani, lakini akikaa ofisini hapa watendaji wanamtambua. Kina Ali Kamwe wamenyooshwa hivi kama rula kwa sababu ya hiki chuma hiki. Alafu hiki chuma mnaona kinafanana nani hivi? Si mnamjua? Kanyoka kama rula. Andre Mtine, thank you very much my brother. Thank you so much. Wananchi! Yanga Afrika niamini vijana. Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe. Njoo, come forward. Huyu kijana tumpe maua yake huyu. Eh? Tumpe maua yake huyu kijana. Hapa, hapa. Wanahabari nafikiri mnapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa Ali Kamwe. Na mkishindwa kupata ushirikiano niambieni. Tutamkabidhi kwa CEO wake. Tumpe maiki. Tumpe maiki.
Daima mbele. Wakati rais anaitambulisha Yanga alisahau kitu kimoja. Young Africans ndio timu pekee Tanzania iliyokula ubwabwa Ikulu na rais. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio nahodha pekee wa mchezo wa mpira wa miguu aliyekaa meza moja na rais Ikulu kula ubwabwa. Alafu pati yetu wakazamia na wakanuna. Tuliwaalika wapunguze vielele. Ikulu wanakwenda machampioni na machampioni ndio sisi Young Africans. Piga kelele wananchi. Asante sana bana.
Wananchi! Wananchi. Hawa machampioni waliokuwa hapa jana wametufanyia kazi pale Mbeya, si ndio? Katika ile kazi iliyofanyika tumepata hizi medali, si ndio? Lakini kuna watu kumbe walikuwa na mashindano mengine. Mnafahamu haya mashindano mengine? Bodi ya ligi Tanzania Football Federation, rais wake na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mimi sijasema. Mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto, rais wa Federation Wallace Karia, wote walikuwa Mbeya kwa sababu Mbeya kulikuwa kuna nini? Sasa kumbe sisi hatufahamu kuna mashindano mengine yanaendelea huku mitaani. Yapi hayo?